Hapo mwanzoni ili tuanze. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uhimidiwe kwa ajili ya upendo wako. Asante kwamba ulipotuona hatuna hadhi, ulikuja chini tulikokuwa ukatuletea hadhi. Hata tulipoiondoa ile thamani ambayo ulitupatia ndani yetu, ulitufuata tulikokuwa ukaturudishia. Tunakuomba sasa, e Mungu wetu, utusaidie sisi pia kuwafuata wale ambao bado wanaishi katika shida za kutokujitambua na kutokutambua wewe, kwamba umeshawarudishia hadhi na ile thamani walionayo. Utupe ujasiri wa kuwafikia wote kwa upendo wako. Na saa nyingine hata tunapokaa kwenye taasisi zetu kuna mambo hayapo sawa, tunakusihi Mungu wetu utukirimie neema na ujasiri wako na utufundishe kutenda kile ambacho unapenda tukitende, na kwa namna hii, e Mungu, utufanye kuwa mashahidi wema wa Kristo kwa Yesu Kristo. Amen. Sasa tunaanza kuingia ndani ya maandishi ya waraka huu na tutaangalia mistari mitatu ya mwanzo hapa mwanzoni. Mistari hii itatusaidia kujua jambo hili kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu bila kujali nafasi yake, kama kuna jambo liko chini atainama, sawa, na atawavuta wale walioko chini wapandishwe juu wawe kama yeye. Tutaliona hili vizuri kabisa. Kwa hiyo tusome ile mistari mitatu ya kwanza. Mnasoma au?
Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yenu na kwa Yesu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Baadaye ukisoma usome Baba Yetu. Sawa. Sasa kuna watu wanatajwa hapo, sitaingia kwao, lakini kwenye kitabu nimefafanua zaidi. Filemoni ndo alikuwa baba wa nyumba, Afia alikuwa mama wa nyumba, yani mke wa Filemoni, na Arkipo mtoto wao. Sasa mistari hii mitatu ambayo inatumika kama salamu inatuambia mambo mengi juu ya Paulo na juu ya Filemoni, na hii inaturahisishia uelewa wetu wa waraka huu. Paulo anajiita mfungwa wa Yesu Kristo. Huu ni utambulisho ambao ni tofauti na ilivyo kama barua nyingine, kama nilivyosema. Huko kwenye barua nyingine tena, hata zile alizoziandika wakati mmoja alijitambulisha kama mtume na wakati mwingine mtumwa. Hapa lazima tujiulize, kwa nini ajiite mfungwa tena wa Kristo wakati sio aliyemfunga? Katika kuandika waraka huu, Paulo alikuwa na mkakati. Anamwandikia mtu anayemiliki watumwa, na huenda umetokea ugomvi kati ya mmiliki huyu na mtumwa wake. Mtumwa ameamua kutoroka, maana hawezi kushindana na bwana wake. Na tusichokijua hapa ni uhuru wa mtumwa kwa wakati ule. Mmiliki aliweza kufanya chochote kile kwa mtumwa wake na sheria ikamlinda. Akiamua kumuua anaweza na akamzika mwenyewe bila mtu kumuuliza, maana ni mali yake. Kwa hiyo Paulo anamwandikia Filemoni, lakini anataka kutumia uhusiano wake yeye Paulo na Yesu kama mkakati wa kutaka kueleza kusudi lake. Hata hivyo, kwa nini hajiiti mtumwa na badala yake anajiita mfungwa? Mtumwa na mfungwa walitofautiana kwenye hadhi. Mtumwa alikuwa na hadhi ya juu kidogo kuliko mfungwa, ingawa ilitegemea na aina ya mfungwa. Hata kama Paulo alikuwa mfungwa, bado hadhi yake ilikuwa juu kuliko mtumwa. Labda hii ni kwa sababu Paulo alikuwa Mrumi. Warumi walikuwa na sifa za pekee. Ukikamatwa kama wewe ni Myahudi na Mrumi, utauawa wewe Myahudi na kupigwa vibao, lakini Mrumi Hadi ajieleze, ajitetee. Na kwa mfano kwenye vile vifo vya kusulubiana msalabani, Warumi vilikuwa haviwahusu ila mataifa mengine. Kwa hiyo mtu kama Yesu alisulubiwa msalabani kwa sababu alikuwa ni Myahudi. Lakini kama ingekuwa ni kwa habari ya Paulo, Paulo asingesulubiwa msalabani kwa sababu yeye alikuwa na uraia wa Kirumi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo angekuwa taifa jingine, ufungwa wake ungemshusha na kumfanya awe na hadhi ya chini zaidi ya mtumwa. Sasa Paulo anamwambia Filemon, wewe ni mtu mkubwa, una watu wa chini yako, ni jambo zuri. Hata Kristo pia ana watu wa chini yake, na mmoja wao ni mimi. Watu alionao Kristo wapo tayari hata kwenda jela kwa ajili ya kumtetea Yesu. Wanampenda. Na huu upendo wa Kristo Paulo anautumia baadaye kumsihi Filemon amsamehe Onesimo. Sasa Paulo anamuita Filemon kwa sifa mbili. Sifa ya kwanza mpendwa, na sifa ya pili mtenda kazi mwenza. Sifa hizi zinatuambia Filemon alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwanza, anaonekana kuwa mtu wa karibu sana na Paulo kiasi cha kuitwa mpendwa, si ndivyo? Neno mpendwa kwa ulimwengu wakati ule lilikuwa na maana ya undugu, ushirika katika imani, uhusiano wa kimapenzi na urafiki wa karibu. Mambo mawili yanaweza kumhusu Filemon hapa. Alikuwa mshirika katika imani na rafiki wa karibu. Ikiwa Paulo alikuwa rafiki wa karibu wa Filemon, ina maana kwamba alikuwa anamwandikia rafiki wa karibu. Na hata kama mada ilikuwa ngumu kwa sababu ya urafiki wao, Paulo anaona ni vizuri amwandikie tu. Na hapa sasa ndo unaona mtu aliye ndani ya Yesu yupo tayari kuhatarisha uhusiano wake na mtu mwingine kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Kwamba Yesu aliye ndani yake anakuwa tayari kumwambia kwamba bwana, hapa ukiendelea hivi utagombana na Yesu. Kwa hiyo kuna wakati unakuwa na rafiki ambaye amefanya mambo yasiyo sahihi. Kwa kulinda urafiki unaamua kunyamaza, na wengi tumefanya namna hiyo. Tuna rafiki anakosea, hatupendi kumwambia ukweli, si ndivyo? Yeah. Una rafiki unajua kabisa kwamba huyu rafiki hajaoa au hajaolewa, lakini ana mahusiano na mtu fulani, si ndivyo? Na hujawahi kumwambia hata siku moja kwamba hii ni dhambi, si ndivyo? Unaogopa nikimwambia urafiki ndio umeisha, si ndivyo? Yeah, kuna watu waliowaambia marafiki zao mambo wasiokubaliana nayo, unaambiwa hata urafiki wao ulikomea hapo hapo, uliumba. Kwa hiyo inawezekana namna hiyo ya kusema labda haikuwa nzuri, inawezekana rafiki hakuwa tayari kulipokea, akaona isiwe tabu, hebu tusiwe marafiki tena, si ndivyo? Je, unaye rafiki ambaye kuna wakati unaona anafanya jambo ambalo hulikubali? Rafiki yako anaweza kawa ni kiongozi, mtu wa kawaida. Mimi na mtu ambaye ni rafiki yangu na alikuwa na rafiki yake ambaye ni mchawi. Unajua alienda kumwambia kwamba wewe ni mchawi, si ndivyo? Ilikuwa saa 3 jioni, mazungumzo yao yalikwenda mpaka saa 9 usiku, na huyu mchawi aliamua kusalimisha nini? Vitu. Jana amezungumza pale hivi, akisalimisha lazima achome au asichome. Sasa mmoja akasema kwamba kuna uchawi wa aina nyingi, si ndivyo? Yeah. Sikutaka kumuuliza umewahi kuwa mchawi au hapana, lakini mambo alijitetea pale pale kwamba anafahamu mambo kadhaa. Sio lazima awe amekufanyia wewe, anaweza kuwa amefanya huko, lakini kwa sababu ni rafiki yako hupendi akosei. Je, unaweza kuwa tayari kumrekebisha? Kama na kabla hujamrekebisha, bila shaka unajiuliza, hivi atasemaje nitakapomwambia? Hasa kama huna uthibitisho. Maana kuna baadhi ya watu hata kama wanajua wamefanya jambo hilo, kama hujawakamata red handed, hujawafumania, watakuruka mita 100.
na alafu kuanzia hapo mtakuwa na uhasama. Kwa hiyo wanataka uthibitisho, lakini kuna wakati huhitaji kusubiri hadi uwe na uthibitisho wa hilo. Kuna mambo hata kama ni minong'ono, ni vizuri mhusika asikie, na kama wewe ni rafiki wa kweli utakuwa tayari kumwambia rafiki yako. Lakini kama urafiki wenu umeunganishwa kwa gundi tu, utapenda kukaa kimya ili ulinde urafiki wenu. Sasa hii ni hatari. Hapo ni afadhali ya adui kuliko rafiki asiyekuambia mahali unapokosea ili usahihishe. Upendo na ukweli vinatoka kwenye chanzo kimoja, lakini kila kimoja kinasimama peke yake. Inapotokea vinaungana na kufanya kazi pamoja, vinafanya mambo makubwa kwa ajili ya nafsi inayoshughulikiwa. Ikiwa kuna somo ambalo tunatakiwa kujifunza hapa, basi ni namna ya kushughulika na jambo zito au nyeti linalowahusu nani? Marafiki zetu. Tukiacha bila kuambia, wanaharibika, wanaangamia. Huku tunaona. Na kama tunawapenda lazima tuwaambie ukweli. Sasa Paulo anamuita Filemoni mpendwa, mtendakazi mwenza. Tunafahamu kuwa Paulo alikuwa mtume na Filemoni hakuwa mtume. Kwa mujibu wa barua hii, Filemoni alikuwa kiongozi wa kama kajimtaa vile. Siku hizi tuna jumuiya ndogo ndogo, si ndivyo? Ehe, sasa hiki ndicho ambacho Filemoni alikuwa kiongozi. Kwenye nyumba yake kulikuwa na watu wanaosali mle. Yeah. Alikuwa kiongozi wa hilo kanisa lilikuwa linakusanyika kwenye nyumba yake, kaya yake. Huenda hata watu 30 walikuwa hawafiki. Lakini Paulo anamuita Filemoni mtenda kazi mwenzangu. Katika hili tunajifunza unyenyekevu wa Paulo. Paulo anashuka kumwinua yule ambaye ni wa chini kabisa. Na hapa kuna somo zuri kwa viongozi wa ngazi za juu. Wawe ni wafalme, maraisi, mawaziri, maaskofu, wakuu wa nini sijui huko mnajiita vyuo au majimbo, katika Bwana wote wapo kwenye mstari mmoja unaofanana, ni watumishi wake. Mungu anapotazama hanitazami mimi kama nani? Mchungaji, ananitazama kama Gerson. Na kwa namna hiyo naposimama kuhubiri na akasimama huyu ndugu yangu, wewe ni mwinjilisti? Hapana. Lakini ukisimama kuhubiri nini? Mtume. Sawa. Okay, akisimama kuhubiri mbele za Mungu tumetumika sawa. Sawa. Na huenda kuna wale watumishi wa kujitolea, wahubiri wa kujitolea wanafanya kazi nzuri zaidi kuliko wale ambao mtawaita hapo baadaye, si ndivyo? Kwa hiyo utumishi wetu kwa Bwana haupimwi kwa idadi ya watu tunaowaongoza, bali kwa kuyabeba majukumu yanayotuangukia kwa uaminifu. Unaweza ukaitwa mkuu sana, lakini usifanye majukumu yanayokuhusu. Nataka nikuambie katika kipindi cha leo, wanaoharibu na kupoteza kanisa ni hawa tunaoita wakuu sana kuliko hawa wa chini. Wanaoiba na kupoteza mali za makanisa yetu kwa sehemu kubwa ni hawa wakuu sana kuliko hawa wadogo sana, si ndivyo? Na kwa sababu hakuna mtu anayewajibisha, mambo yanakwenda. Unaweza ukawa kiongozi wa watu watatu tu na ukafanya majukumu yako vizuri na kwa uaminifu. Mbele za watu unaweza ukaonekana wewe ni mkuu, wakakupamba kwa majina na vyeo, na hata ukikohoa tu wanatetemeka, si ndivyo? Hata unapowaona wale wa chini ukawaona kama vumbi tu mbele yako. Lakini Paulo anatuletea somo la unyenyekevu. Yeye aliye mtume anamwita mkuu wa kaya mtenda kazi mwenzake. Hivi inaweza ikatokea askofu akamwita mzee wa kanisa mtenda kazi mwenzangu?
Mara chache sana,
Huwa inatokea hiyo?
mara chache sana.
Mara chache sana. Ukimuona huyo askofu basi neema ya Mungu imempitia, si ndivyo?
Kwa mwaka inaweza kutokea mara moja.
Inaweza ikatokea mara moja. Yeah. Lakini ni kweli Paulo alikuwa na jambo lake, lakini kwa kumwita Filemoni mtenda kazi mwenza wa mtume, alikuwa anaonesha kuwa Thamani ya kazi aifanyayo Filemoni na ile aifanyayo Paulo mbele za Mungu na katika mwili wa Kristo ni sawa. Wale ambao huwa tunazunguka zunguka na kurukaruka wote madarasani, nimezoea kuwapa mfano huu kwamba unajua, hata katika miili yetu kuna wakati fulani baadhi ya viungo na sehemu za mwili tunaziona kama hazifai vile, na nyingine tunazipamba na kuzikuza sana, si ndivyo? Tunaziona kama ni za maana kuliko nyingine, si ndivyo? Nani alipaka mafuta leo hii kwa uso? Okay, karibu wote, si ndivyo? Nani alipaka kwa mgongo? Kwa makalio? Okay, nabadilisha swali. Nani alijiangalia kwa kioo leo hii? Okay, karibu wengi wengi. Wadada wote. Umejuaje? Okay, anyway. Lakini mlijiangalia usoni, si ndivyo? Nani aligeuka kaangalia huko kama anaonekanaje? Hamna, si ndivyo? Kwa nini? Kwa sababu tunaona uso ni wa muhimu na ndio unao tupresent kwa watu, si ndivyo? Ninyi naona mmechoka, simameni mara moja. Unaenda wapi? Utakosa somo. Simameni mara moja. Jinyosheni kidogo. Ningeweza kuwarusharusha, ningemwambia mruke. Sasa tufanye hivi. Naomba mtaalam anayeweza kukaa kwa kutumia kichwa afanye hivyo. Yaani kukaa ukalie kwa kutumia kichwa kwa dakika 5 tu. Kuna anayeweza? Yaani ukae kwa kutumia kichwa unaweza? Haya, hamna mjanja huyo, naomba kaeni. Kaeni. Siku moja nilikuwa naenda Image, mtoto wa sister alikuwa anaoa, alikuwa anaolea huko Image huku huku huku. Mbele yetu kawa na gari moja limeandikwa, ukitaka kujua thamani ya makalio, kalia kichwa hata kama ni kwa dakika moja. Huwezi, si ndivyo? Uso tunaupamba vizuri kwa sababu tunafikiri una thamani kuliko sehemu nyingine. Lakini kumbe hata makalio yana nini? Yana thamani. Ngoja siku moja upate jipu huku uone unavyoteseka kukaa, si ndivyo? Kwa hiyo kwa namna hii tukumbuke mbele za Mungu na mbele ya mwili, kidole hiki na hiki vyote vina thamani sawa, na uthamani wake unakuja pale inapotokea kinatakiwa kufanya kazi. Sawa? Hatukai sana, lakini inapotokea kukaa makalio yanatubeba vizuri sana. Sawa? Hata huu mkono ambao unatumika tena na tena hauwezi kufanya kazi ile ambayo makalio yanafanya. Na hiki ndicho ambacho Paulo anakionyesha hapa, kwamba hawezi kuwa mtume na kuzunguka huko na huko kuhubiri, hawezi kuwa kiongozi wa kanisa kama huyu wa chini hajaliweka sawasawa. Hata bosi wa ofisi mkubwa, mtumishi wake asipofagia ofisi pale, mambo yake yatakwenda ndivyo sivyo, si ndivyo? Kwa hiyo mbele za Mungu sisi sote bila kujali nafasi zetu, hadhi zetu, yani tunatakiwa kuoneana kwa usawa. Sisi tunaweza kuweka viongozi katika hadhi fulani, tukawapa na sehemu za kukaa tofauti na sisi tukaavyo, tukataka vyakula tofauti, na pengine viongozi wakisema iwe ni ujinga, ukweli, tunashobokea, si ndivyo? Akisema mtu mwingine kimya. Lakini kumbe Paulo anatupatia jambo la pekee. Tunahitaji kuwaona watu wote katika thamani sawa. Sawa wapendwa? Ukishakuwa ni mtu ambaye umemruhusu Yesu akuje ndani yako, yaani utamuona kahaba ana thamani sawa na mtume, ana thamani sawa na farisayo, ana thamani sawa na kuhani. Kwa nini? Kwa sababu wote hawa ndani mwao kuna pumzi ya Mungu na kuna sura ya Mungu. Hilo jambo jingine, hilo la tatu linabakia huko huko, kwa sababu si wote wanaompokea Yesu. Lakini kinachotupa thamani sisi ni ile sura ya Mungu ndani yetu. Na hiki ndicho ambacho kinamfanya Paulo amuite huyu mfanyakazi mwenza. Na tena kama tunamuelewa Paulo hapa, Paulo anaelekea kumwelewa vizuri Bwana Yesu.
Maana Yesu alikuwa rafiki hata wa wale waliokuwa wamesukumiwa mbali na mifumo ya jamii, wamedharauliwa, wametengwa na kuonekana kwamba hawafai. Yeye alikuwa rafiki wao, na kwa namna hiyo aliwasogeza kwa Mungu na kuwapatanisha. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawapatanisha vizuri wanaogombana kwa sisi kuwaheshimu na kuwapa thamani inayotakiwa. Na kwa namna hiyo hao hao waliuona upendo wa Mungu vizuri sana. Maana Mungu hamdharau yeyote, hata wakaidi. Mungu anafanya nini? Anawapa mvua yake, jua na saa nyingine hata mafanikio. Kwa hiyo Paulo alikuwa anamuimarisha Filemoni na kumuonesha kuwa kile alichokuwa anakifanya kilikuwa cha maana sawa sawa na kile ambacho yeye Paulo aliye mtume anakifanya. Na maana watu hupewa karama tofauti, na kila mmoja akitumia vizuri karama aliyopewa atawezeshwa kile ambacho Mungu amekikusudia. Mimi nikiwa mchungaji, nikifanya kazi ya uchungaji, mwinjilisti akiwa mchungaji akifanya kazi ya uchungaji, mpishi akifanya kazi ya uinjilisti, mpishi akipika pale, vivyo hivyo. Naambiwa asipompikia mchungaji au akakoroga, mchungaji hawezi kula chakula pale, si ndivyo? Hey. Kwa hiyo kila mmoja ana thamani sawa, na akifanya kazi kwa uaminifu pale pale alipo, Kristo anatukuzwa. Unajua, ukiwa ndani ya Yesu na Yesu akawa ndani yako, popote unapokwenda, kile unachokifanya kitakuwa na mguso kwa watu, kitakuwa na upako kwa watu. Na hiki ndicho ambacho tunatakiwa kukifanya. Wote sisi hatutakuwa mitume, hatutakuwa walimu, hatutakuwa wachungaji, hatutakuwa wanasheria, lakini kila mmoja pale pale alipo akimpresent Yesu vizuri, akimwakilisha Yesu vizuri, akimruhusu Yesu afanye vizuri, yani watu watashangaa na kusema kwamba wow, nani alikuwa anahubiri jana? Alafu anaambiwa kwamba ni kajamaa kadogo tu ambako hata chuo akajaenda. Sema huyu jamaa kweli ana Mungu, si ndivyo? Yeah. Kwa hiyo Mungu amekusudia kufanya mambo mengi, lakini anapenda kila mmoja atumie nafasi yake vizuri. Maneno ya viongozi wa juu yanaweza kuwaimarisha watu au kuwarudisha nyuma chini kabisa. Tujifunze kwa Paulo, anasema maneno mazuri kwa mtu wa chini ili amwinue. Kwenye salamu hizo Paulo anawataja watu watatu, wengine wawili, Afia na Arkipo. Kama nilivyosema, uchunguzi unaonyesha Afia alikuwa ni mke wa Filemon na Arkipo alikuwa ni mtoto. Hata kama Paulo alikuwa anamwandikia Filemon tena kwa jambo linalomhusu yeye kama yeye, anaona kuwa ni muhimu kuwakumbuka watu wanaomzunguka Filemon pia. Katika ulimwengu wa roho jambo hili ni muhimu sana. Tunahitaji kuwakumbuka kwa sala na maombi wanaotuzunguka kila iwezekanapo. Maana Ibilisi akipitia kwao akafanya jambo, huduma zetu zitayumba. Na wengi unaambiwa kwamba waliyumba kwa sababu mke alifanya hivi, kwa sababu mume alifanya hivi, kama mke ndo mhudumu, kwa sababu mtoto alifanya hivi, na wanaweza tukukwamisha huduma isiende mbele, si ndivyo? Hivi mnafahamu kilichomwangusha Ibrahimu ni nini? Hadi akazaa na Sarai na Hajiri. Mke ndo aliyemshauri, alimsukuma, si ndivyo? Hey. Na watu wanasema kwamba yani kwa nini Sarai hakuishi siku za leo, si ndivyo? Kwamba wasukumiwe waume kwenye mchepuko. Nasema Ibilisi akipitia kwao akafanya jambo, huduma zetu zitayumba. Kama utakuwa makini kuangalia huduma za wengi zilitiwa doa na watoto wao na wenzi wao. Hii ni kwa sababu Ibilisi alipata nafasi au mlango wa kuingilia hapo. Tuwakumbuke na kuwasaidia ili wao pia wawe salama. Paulo anatumia salamu hiyo ambayo kwetu leo ni ngeni, lakini kwa wenzetu wakati ule ilikuwa ni kawaida. Anamtakia neema na amani kutoka kwa Mungu. Je, sisi huwa tunasalimianeje? Tunaweza kujifunza lolote kutoka kwa hawa wenzetu? Salamu ya namna hiyo inakaa kama sala na maombi kwa mtu anayetakiwa neema na amani kutoka kwa Mungu, lakini katika uhalisia salamu hiyo inayowaunganisha wote wawili pamoja na Mungu, yaani mtoa salamu na mpokea salamu. Tunamtakia mtu neema lakini tunapenda kuyasema kwa sauti. Hakuna kitu kizuri zaidi kumtakia mtu neema na amani kutoka kwa Mungu. Na ulimwengu unaweza kutoa amani. Ulimwengu unaweza kuonesha kuwa upo tayari kutoa zawadi hizi na zile, lakini vilivyo vya kweli ni vile vitokavyo kwa Bwana. Ndio maana Yesu alisema kwamba amani yangu nawapa, lakini si kama ulimwengu utoavyo. Na ile amani ambayo Yesu anataka tutakiane, ile amani inayotoka kwa Yesu, yani inatufanya tuwe na raha popote, hata wakati wa maumivu moyoni tutakuwa na amani. Hata kama tunapitia mapito magumu kiasi gani, tutakuwa na amani. Hata pale ambapo mfukoni hakuna kitu, tutakuwa na amani. Hata ule muda ambapo tumevaa nguo zina viraka vinaulizana, mwenzangu ulifika lini? Yaani tunakuwa na amani. Na Paulo anamtakia Filemoni amani kutoka kwa Mungu, amani ya namna hiyo. Sasa hapa tujiulize kitu kwamba okay, hivi sisi tunapokuwa kwenye nafasi fulani za juu, tunawakumbuka hao wa chini kuona kwamba ni wa muhimu? Mhubiri aliyenitangulia alisema kitu kimoja kizuri sana kwamba alikuwa anaishi kwenye jumba la kifahari, alikuwa na hadhi ya aina yake, kiasi kwamba anapoona watumishi wanaowasaidia pale nyumbani alikuwa anaona ni kama vile sio binadamu vile, si ndivyo? Ehe. Lakini ikafika siku ambapo alishushwa mpaka pale ili aone kwamba hawa pia nao ni binadamu na wanahitaji kuheshimiwa kama yeye. Na kuanzia hapo mambo yake yalibadilika. Hapa mko na wachungaji, mko na wainjilisti na mko na wengine ambao watakuja baadaye kuwa maafisa kadhaa wa serikali huko na huko kwenye taasisi kadha wa kadha. Kumbukeni jambo hili, kuwaheshimu watu hata wale wa chini kabisa. Tusiwanyanyase, lakini ikitokea kwamba kuna jambo linataka kufanyika, ni sisi tunaotakiwa kushuka. Hata Mungu alipotuona sisi tumepoteza ile thamani aliyokuwa ametupatia, alimtuma Yesu aliyeshuka chini, na akiisha kushuka alitufanya tupokee ile thamani. Kumbe upendo wa Mungu hauendi kwa wenye thamani, ila unakwenda kuwapa watu wasio na thamani thamani ya kweli, si ndivyo? Hey, unafika mahali ambapo hakuna hadhi, unawapa watu hadhi stahiki. Sasa kuna hatari moja ipo miongoni mwetu watu wa Mungu. Mara nyingi tunapofika mahali fulani huwa tunapenda kushikamana na kuongea na watu ambao ni wakubwa wakubwa, si ndivyo? Mtu wa chini yetu atanisaidia nini huyo, si ndivyo? Atanipea nini huyo, si ndivyo? Atanipatia nini huyo, si ndivyo? Sasa katika hali hii tumeweka ubaguzi. Tumeweka ubaguzi. Lakini kumbe neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo akiwa ndani yako, ukimruhusu akae kwako na akajisikia at home, akafanya kazi kupitia wewe, atakupa macho yatakayomuona kila mtu kuwa na thamani. Hata wale ambao tunadhani ya kwamba wako na hadhi ya chini, yani wewe utamfanya aonekane kwamba ni wa aina fulani. Nzuri kabisa. Yeah. Sasa kuna swali hapo. Nakumbuka swali la yule, nitalijibu mwishoni. Mpimbi, najiandaa kwa swali au? Uliza saizi, maana nahama kitu kingine. Huu waraka umekwenda kwa stage. Uliza tu. Au bado halijaumbika vizuri?
No, limeshaumbika.
Haya, twende.
Ni kweli mchungaji, kama ulivyosema kwa habari ya tambua na kuthamini wengine. Tulikuwa tunazungumza na roommate kwa habari ya unapokuwa kiongozi mkubwa unawatazama wengine kama si chochote, si lolote, hawana msaada wote. Kwa mfano tukazungumzia wenzetu waliopo huko juu sana, tukasema Hivi inafika wakati wanawakumbuka hata hawa watu wasiojiweza majumbani. Kuna siku wametembelea hata vituo vya hawa watoto ambao hawana, kwa mfano tuna vituo mbalimbali, hivi wanaenda huko. Sema hivi hii huduma waliopewa ni ya wao kama sisi wa hii huduma, sisi wanatufundisha nini? Sasa tukawa tunajua tufanye nini ili angalau kila mmoja ajue umuhimu wa huduma aliyotumwa. Kwa sababu inafika wakati sisi tunajiona kama tuko mahali fulani, tuna huduma yetu na Mungu, yani sisi na Mungu, sio sisi na watu huku chini. Tufanye nini ili kila mmoja ajue huu wito ambao tumeitiwa?
Okay. Na kwa sababu wewe pia upo kwenye huduma na najua kwamba tunazungumza, pengine tumesoma kwenye historia au baadaye tutakuja kuzungumza habari za wakuu wetu ambao muda mwingine wako hivi, si ndivyo? Kinachotakiwa ni kupeana ukweli, si ndivyo? Mimi nafahamu mtu ambaye alikuwa anafahamu kama mahali fulani kuna mgonjwa au kuna kituo fulani ambacho pengine kinasubiria mmoja ya kiongozi aliyeko huko aende. Anamkumbusha tu kwamba fulani huko kuna 1 2 3, ukipata nafasi tafadhali pitia. Hata kama halikuwa kwa huyu mtu aliyeko huko, lakini kwa kuwa amekumbushwa ataona aibu, atafanya nini? Atakwenda. Na muda mwingine tunapona kwa kuambizana ukweli, si ndivyo? Ukiona kwamba mimi huwa nakuja kuja huko na halafu sitembelei hiki wala kile, siku nyingine niambie tu kwamba baba mchungaji, ukitembelea huku kwetu siku nyingine tafadhali kuna 1 2 3, ukifika pale najua kwamba watu watafurahi sana, kuliko kuendelea kubeba na kuulizana na roommate wako halafu hampati majibu. Lakini kumbe mngesema mambo yangeokolewa, si ndivyo? Yeah. Ni kusema, lakini kumbuka usiulize maswali kwenye mkutano, kwa nini huwa mfanyi hivi? Hata ni mimi nitafanya nini? La, sijawahi kumcharua mtu hadharani. Yeah. Okay? Kulikuwa na swali hapa. Ndio Petro.
Asante mwalimu. Swali langu ni kwamba mara nyingi tumejitambulisha, mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, pengine wa kanisa fulani. Vyeo vile vya kule ulivyovitaja huwa hatuvitambulishi. Je, sasa leo nikienda mahali mimi ni mgeni, kujitambulisha mimi ni fulani ni kosa?
Wewe unataka mimi nikuhukumu?
Hapana,
Naruka mita 100. Mimi naitwa Gerson Mgaya. Kwanza sikujitambulisha, si ndivyo? Yeah. Ni mwalimu nafundisha Kidugala na ni mchungaji. Umenielewa? Nani amenielewa? Mwalimu Lulandala? Hebu kama umenielewa niambie ninamaanisha nini hapa?
nafikiri tunamaanisha ile huduma yako.
Nimejitambulisha jina langu, si ndivyo? Na halafu baada ya hapo nikasema ninafanya nini. Lakini sijaingiza kwenye utambulisho kwamba mimi ni mchungaji fulani, si ndivyo? Yeah. Jina langu kama jina langu, mimi ni Gerson Mgaya. Nukta. Ila kama watu wanapenda kujua ninafanya kazi gani, ninafundisha na ni mchungaji. Kama na huduma unataka mambo ya kiroho kuja. Sawa? Kuna wakati tunakwenda kujitambulisha. Kuna siku moja tulikuwa mahali fulani kwa chuo, halafu tukafikiwa na wageni. Niliona huruma na mpaka nikasema kwamba nini hii? Kulikuwa na wageni watano. Nadhani mchungaji Lume mlikuwa mmeshaondoka tayari. Hawa wageni watano, wanne walikuwa ni madaktari. Kaanza kufika pale, mimi naitwa Dr. Nsajigwa, na mwingine akasema mimi naitwa Dr. Sipelwa, na mwingine Dr. Lightness, na mwingine Dr. Nganisi. Huyu watano ana degree bwana. Aseme kwamba na mimi ni degree fulani, akasema mimi naitwa Gerson Mgaya na kadhalika. Na alafu watu wanatazamana na hivi. Una ujasiri gani kuongozana na madaktari, si ndivyo? Kuna haja gani ya kusema hivyo? Tunahitaji udaktari wako hapo? Hakuna, si ndivyo? Fanya kazi au ujitambulishe hivyo inapotokea kwamba okay, jamani tunamhitaji mtu mwenye elimu hii 1 2 3 hapa, lakini tunajitambulisha kwa majina hayo kwa sababu tunapenda watu watuheshimu, waone kwamba kumbe katika wale waliobukua hata mimi nimefanya nini. Halafu inapofika kwenye present matters data, na kadhalika, mtu wa cheti ananishinda. Aibu gani? Kuna mtaalamu mmoja alisema kwamba watu hawajali unafahamu kiasi gani hadi wafahamu unajali kiasi gani mambo, si ndivyo? Wewe jitaje tu majina yoyote unayoweza kujitaja. Mimi sijui ni mkuu wa ulimwengu mzima na kadhalika. Sawa. Inapofika kwenye kuonesha kazi zinazoonyesha kwamba wewe ni mkuu, hamna kitu. Tengeru, mimi nimesoma Arusha. Pale Tengeru kulikuwa na kituo kimoja cha daladala kikubwa tu na magari yanakaa pale kwa muda mrefu. Sasa nimetoka Makumira nikakaa Tengeru, nasubiria gari lijae. Kapita dirishani, nilikuwa nimefungua dirisha, mtoto mmoja akasema, "Shikamoo baba." Akasema, "Wow." Sasa marahaba. Hey, ndugu yangu ukiitwa baba kubali na majukumu ya nini? Ya ubaba. Akasema, "Naomba hela baba, leo sijala." Unafanyaje hapo? Ukikubali sehemu ya kwanza, sehemu ya pili lazima ukubali, si ndivyo? Ehe, ndio hivyo. Kwa hiyo sio dhambi, lakini kwa wale waliosoma Cuba watakuona kama dishi lako walipo sawa, si ndivyo? Yeah. Swali jingine? Haya, ulize sasa, baada ya hapo nitamaliza na ile swali lako la zamani. Maana huyu ananiambia dakika 5 zimebaki. Ehe.
Mimi nilikuwa na swali hapo mwalimu.
Ndio.
Kwa mfano amekuja mgeni kanisani kuja kuabudu, ni mwanasiasa.
Mm.
Mfano labda ni mbunge lakini ni mshirika au ni waziri.
Mhm. Mm.
Sasa kutokana na hali na nafasi alionayo akakaribishwa
Mhm.
mbele, mfano alikuwa amefika amekaa nyuma, akachukuliwa hapo, labda alipokaa Nsajibu, akaambiwa Nsajibu atoke, afu yeye akae hapo.
Aha. Mm.
Akishakaa hapo akapewa nafasi ya kusalimia ibadani.
Mm.
Baada ya kusalimia ibadani, akaanza pale kuongea mambo ya siasa ndani ya ibada, labda sijui Rais wa Jamhuri ya Muungano, yani ile salamu,
Mm. Mm. Aha.
kazi sijui iendelee.
Aha.
Washarika nao wakaitikia ibadani, alafu akaanza kuelezea mambo ya siasa ndani ya ibada.
Mhm. Mhm.
Je, hiki kitu ni sahihi? Kinatakiwa kufanyika kanisani au yeye pale akafika tu tunajua kwamba ndio labda ni waziri tunatambua hivyo, au mbunge au nani.
Mhm.
Je, akianza kupresent vitu kama hivyo vinatakiwa ndani ya ibada?
Haya, sasa kuna mambo mawili umeyasema hapo. Alikaa kule, akakuja hapa mbele, akatolewa mmoja arudi kule nyuma. Biblia inakataa ile. Tunapokuja huku kwa ibada, kila mmoja anatakiwa kufanya nini? Kuonekana kwamba ana thamani sawa. Tena makanisa yetu ya Kiafrika yanafanya kosa hii ambayo nimesema mara kadhaa huko kwingine huko, kwamba ukienda kwa makanisa ya wenzetu huko kwingine ambao wanaielewa vizuri Biblia, anayekaa huku mbele ni yule anayeongoza ibada tu, naye hakai huku mbele, anakaa kama hivi mlivyokaa. Atakuja huku mbele pale anapofanya nini? Wengine wote tunakaa huko, sawa? Tena tunakalia mabenchi wote. Siku za leo kwenye makanisa yetu kuna viti vya kifalme, si ndivyo? Na halafu wengine ndio vile ambavyo ukikaa unahitaji kunyanyuka kidogo, halafu urudi ukae tena, si ndivyo? Maana yake tuna matabaka na madaraja huko, tunahitaji kurekebisha, sawa? Yeah. Lakini nahitaji ujasiri wa kurekebisha hayo. Labda atokee mtu mmoja mwenye hivi na kusema kwamba haya mambo katika dayosisi yetu au katika kanisa letu hayatakiwi, tunarudisha huko yaondoke. Maana Yakobo anasema hivi vizuri kabisa. Kwa hiyo hata hii ya kumtoa mtu kule mwenye sifa kubwa akuja hapa mbele halafu yale hapa mbele rudi kule nyuma, tunamvunjia Mungu heshima. Inakuja kwa habari ya kuzungumza mambo ya siasa na hivi, kuna baadhi ya matangazo ambayo hayakwepeki, ni lazima yatangazwe, lakini miongoni mwa makanisa huwa yanapenda kuyafanya yale matangazo mwishoni mara baada ya kufungwa ibada na si katikati ya liturujia, kwa sababu hayo mambo sio sehemu ya nini? Ya liturujia. Liturujia yetu ina makosa haya kwa Waluteri. Sasa mimi ni Mluteri, Ina makosa kwamba imeingiza matangazo katikati ya liturujia. Kimsingi matangazo sio sehemu ya liturujia. Yawe ama mwanzoni kabla hatujaanza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, au mara baada ya enendeni kwa amani, umefunga ibada, mnatangaziana. Hapo azungumza anayotaka kuzungumza, mambo yanakwenda. Sambamba na hilo, kwenye mnada wako. Makanisa mengi yanafanya mnada mara baada ya ibada na anafanyia nje. Ila nimeenda tu kwenye kanisa moja, walikuwa wanafanya mnada ndani ya kanisa. Niliamini kwamba hiyo siku labda ilikuwa ni dharura au exception. Kwa habari ya kubadilisha vitu kwenda kwenye pesa, nadhani hilo halitakuwepo, maana watu wamekuja kutoa sadaka na vitu vingine ambavyo vinaoza na lazima vibadilike kwenda kwenye nini? Yeah. Lakini tukumbuke tusivuruge utaratibu wa ibada na liturujia kwa sababu ya hivyo, kwa sababu hivyo sio sehemu ya liturujia. Yeah. Lakini sehemu zote inategemeana na busara ya viongozi wa mahali husika. Ila hii ya kunyanyuana akakae kule, sijui nani akae wapi, hiyo Biblia iko wazi kabisa. Lakini tunapenda kuvunja kama tunavyopenda kuvunja mambo mengine. Nafikiri kwamba dakika 5 zimeisha au bado? Nasubiri sifuri. Tayari umeshanionyesha? Okay, sawa. Nafikiri kwamba tufike hapa na halafu tumalize kwa kufanya sala. Sasa uliokuja hapa mbele fanya sala.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa rehema kwa namna ambavyo umetupendelea. Sante kwa ajili ya mafundisho haya ambayo ni maandiko matakatifu lakini yanagusa maisha yetu. Utujalie hekima na maarifa na namna ya kuyachukua na kuyatendea kazi. Kuna mambo mengine tunafundishwa ambayo yanatusaidia sisi pamoja na jamii na kanisa pia. Tunahitaji neema yako itusaidie namna ya kusaidiana, hasa kwa kusaidiana juu ya vipawa mbalimbali na namna ambavyo Bwana umetujalia kila mmoja kulingana na uwezo na namna ambavyo umewajalia kila mmoja. Tujalie Bwana hekima yako na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ndio wenye uwezo wa kutusaidia sisi watoto wako. Na sasa tunaenda katika breki fupi, tunahitaji neema yako pia ili tupumzike salama na kuendelea kutafakari haya ambayo tumefundishwa namna gani yanaweza kutusaidia. Kristo uwe pamoja nasi. Amen.
Amina. Sawa, kama mna maswali mta